Hello, hello, hello. Hope mko poa na natumaini wote ni wazima wa afya. Basi nikukaribishe tu kwenye usiku wa tuzo za Consumer Choice Awards. Yes, hizi ni tuzo ambazo zinafanyika karibuni kila mwisho wa mwaka na ambapo sasa huaga mastaa mbalimbali wanahudhuria, wafanya biashara, watu wa nje na ndani ya nchi kwenda kuchukua tuzo hizi, ambapo sasa mwaka huu host alikuwa ni Maulid Kitenge na huyu mdada hapo akiwa anatokea nchi nyingine, ambapo aliweza kufanya mchakato mzima wa upatikanaji wa hizi tuzo na kusherehesha kwenye usiku wa tuzo hizi za The Consumer Choice Awards Africa. Okay. Hayo ndio mavazi yao kwa ujumla. Ma MC wenyewe tu waliweza kuvaa vizuri sana sana sana. Je, hawa waheshimiwa na wasanii mbalimbali humu ndani na wenyewe walikuwaje? Waheshimiwa kama nilivyokuambia walikuwepo wenye wadhifa mbalimbali, wakina mama, wakina baba walikuwepo kuhudhuria awards hizi, ambapo sasa rangi ya shughuli nzima ilikuwa ni blue, blue Masai ama nyeusi, ambapo wengine wali opt kuvaa blue kama ambavyo unaona, na wengine waliweza kuopt kuvaa nyeusi. Na wanaume wengi, nikiri kusema kwamba wanaume wengi walienda kwenye kala nyeusi kwa sababu naona nyeusi ndio nguo nyepesi kuifuata au kuichagua kwa upande wa wanaume. Na watu walipata tuzo zao. Watanzania wengi waliweza kunufaika na hizi tuzo kwa sababu hizi tuzo zinawafaa na kutangaza sana kazi zao, kwa sababu hizi ni tuzo ambazo zinawakilisha Afrika nzima. Hivyo ukipata ni swala la kujivunia kweli kweli. Huyo hapo ni makeup artist, na alipokea tuzo kama makeup artist bora kwa mwaka huu wa 2024, na hilo ndilo lilikuwa tabasamu lake mara tu baada ya kusikia ametajwa kwenye kwenda kupokea tuzo hizi za Consumer Choice Awards. Okay, tunaendelea sasa. Kulisema kwamba kuna wageni kutoka nchi za jirani, basi wageni baadhi yao ni hawa hapa. Huyo ni anaitwa Chioma Good Hair. Huyo ni mwanadada kutoka Nigeria, ambapo yeye anafanya biashara ya nywele. Anauza nywele fulani vi quality sana ambazo mwanamke na ngai unatakiwa umiliki. Sasa hiyo ndio kilikuwa kivazi chake amazing. Mwanamke aliyeweza, mwanamke na nusu, kivazi fulani hivi very very amazing. Hapo akishikiliwa na designer Noel upande wa kushoto, na huyo mwanadada akiwa pia anamsaidia. Nao bila kusahau Baba Levo ndani ya nyumba, na Baba Levo alikuwa anawania pia tuzo usiku huu na kuwagaragaza vikali wapinzani wake kama Mwijaku na wengine wengine, na yeye kuibuka kuwa ni mshindi. Okay, kama nilivyokuambia wanaume wanaonekana kwa idadi ndogo, lakini walikuwepo wengi sana, na ukitafakari mpaka sasa hivi wanaume wanavaa nguo ambazo zimefanana. Ukimcheki mwanaume mmoja na ukimcheki mwanaume mwingine, unaona kabisa ni vitu ambavyo vinafanana. Lakini all in all, hii ndio fashion, sekta ya fashion, na sisi tuko hapa kuangazia upande wote wa kike na wa kiume. Na for usiku huu wa tuzo, basi wanaume wameonekana kuwa underdressed kuliko wanawake. Wanawake wengi wamejitahidi kuvaa vizuri sana, lakini wanaume wamevaa tu kawaida kama ambavyo wanaenda maofisini kwao na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema hapa kwamba wanawake walipendeza zaidi kwenye usiku huu wa tuzo wa Consumer Choice Awards kuliko wale wanaume ambao waliweza kuhudhuria kwenye hafla hii. Sasa kama nilivyokuambia, Blue Masai ilikuwepo na red carpet ilitawaliwa na rangi hizi za blue ama nyeusi, na watu mbalimbali kama nilivyokuambia waliweza kuhudhuria, wengine wakiwa maarufu, wengine sio maarufu, wengine wa Tanzania, wengine wasio wa Tanzania, ili mradi tu kuendelea kupamba usiku huu wa tuzo. Huyu ni mwanaume pekee ambaye nimemuona alivaa suit ya dark blue ambavyo walitaka kuendana na theme ya usiku huo. Hivyo basi tunaendelea. Kwa hiyo nilivyosema, wageni wamekaribishwa sana na wamehudhuria kwenye event nzima hii ya The Consumer Choice Awards, kama unavyoona wakionyesha mavazi yao na wenyewe wakiwa wamefurahia kuwepo Tanzania.
na kuendelea kufanya shughuli zao mbalimbali wakiwa Tanzania. Anyway, kama bado huja like na kusubscribe, basi nikwambie tu una miss mambo mengi mazuri kutoka kwetu sisi. Hivyo basi subscribe, like na comment na ushare na marafiki zako video hizi ili ziwezidi kuwafikia watu wengi zaidi. Hawa hapo ni wakina mama wamependeza sana wakiwa kwenye vazi la suits aka Samia Suit Challenge. Hili ndio moja kati ya vazi la Samia kwa upande wa suits. Hawa hapa ni Hamisa Mobetto na Baba Levo wakishow off tuzo zao ambazo wameshinda na kuwagaragaza wapinzani wao ambao walikuwa na wenyewe pia walikuwa ni wapinzani wazuri, wenye motisha, wenye shauku, wenye upinzani kwenye swala zima la ufanyaji kazi. Ili wao kushinda lazima wawe na furaha kwa sababu walikuwa pia wanashindanishwa na watu ambao na wenyewe wako vizuri na wana wadhifa wa hapa Tanzania. Wanaume, yes, hawa hapa wamejipanga wakiwa na suti zao za kufanana kabisa. Ili kuendelea tu kufanya usiku kuwa mzuri. Wengine hawa hapa mabalozi wa nchi zao huko walikotoka, sisi hatujui, hatuwezi tukataja nchi zote, lakini na wenyewe walikuwepo kuwakilisha balozi wa nchini huko kwao na watu wengine. Asanteni sana sana sana, tunaendelea kwa sababu waliopendeza walikuwa ni wengi sana, na rangi ya blue ndio rangi ambayo imeweza kufunika na kutawala kwenye usiku huu wa The Consumer Choice Awards. Blue imeshinda na wengi ambao walivalia vivazi vya blue basi waliwaka kwelikweli na walikuwa wanaendana na dhima ya siku usiku huo. Hawa hapa wanawake na wanaume ambao wao waliamua kuchagua rangi nyeusi. Asanteni sana, kama ambavyo nimesema, nyinyi ni watu muhimu, lakini tunaendelea. Okay, wageni kama hivyo walikuwa wakiingia kwenye red carpet, unasimamishwa, unaulizwa maneno mawili matatu ambapo yanahusiana na tuzo hizi. Kama umekuwa ukizifuatilia mara kwa mara, kama umekuwa ni mgeni, kama je jina lako limewahi kupambanishwa hapa kwenye The Consumer Choice Awards, basi tu mambo kama hayo kufanya usiku wa red carpet uwe mzuri kabisa, kwa ufanya usiku huu wa tuzo kuwa maridadi kabisa. Watu walipendeza na walipendeza kweli kweli. Mpambano ni mkali sana, na tutakuja na video ambayo ikionyesha top 10 ya watu ambao wamependeza zaidi kuliko wengine kwenye usiku huo wa tuzo wa The Consumer Choice Awards. Yes, asanteni sana sana sana.